Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, nipo katika kongamano la vijana la kitaifa la 2023 lililokuwa limeanza siku ile ya Jumatano. Kwa kweli vijana wamejifunza vitu mbalimbali ambavyo vilivyoweza kufungua ufahamu wao. Yale mambo ambayo yalikuwa hawayajui sasa wamekwenda kuyajua. Yapo baadhi ya maoni ambayo nilikuwa nimeongea na vijana mbalimbali pamoja na maaskofu na wachungaji, wametoa maoni yao juu ya kongamano hili la vijana. Wewe kijana unayenifuatilia, kuwa pamoja, usitoke hapo ulipo, twende tukawasikilize wanasemaje. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, niliyokuwa mbele yako ni mchungaji Barnaba Frank Zakaria Kifua kutoka Dar es Salaam. Nipo hapa Mpanda, nimekuja kuhudhuria kongamano la vijana kitaifa. Nipo na ndugu yangu hapa, hebu sikiliza mawili matatu kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi.
Amina sana mtumishi, karibu sana.
Ndiyo, ningependa kujua jina lako.
Kwa majina naitwa Mchungaji Joel Msiki, nipo Katavi Mpanda Kawajenzi.
Ndiyo. Asante kwa kufahamu jina lako. Je, unamwambia nini mtazamaji wa kipindi hiki anayefuatilia kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kongamano hili la vijana kitaifa lililofanyika hapa makao makuu Mpanda Katavi?
Niseme tu kwamba kongamano limekuwa la baraka sana. Tumeendelea kumwona Bwana mahali hapa, maana kwanza maaskofu wengi walikuwepo, lakini pia tumekuwa na wachungaji wengi kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha na sehemu zingine. Tupo na mchungaji Seti mahali hapa na wengine. Kwa hiyo limekuwa kongamano la baraka sana. Kwa hivyo limekuwa ni baraka, tumekutana na maaskofu wengi, wachungaji wengi wakilifundisha neno la Mungu. Na hivyo niseme tu kwamba kwa vijana ambao hawakubahatika kufika katika kongamano hili la mwaka 2023, kwa kweli wamekosa vitu vingi.
Ndiyo. Wewe kama wewe, juu ya kongamano hili umejifunza nini ili uweze kuwa kielelezo kwa vijana ambao hawakufika au hawakuwepo katika kongamano hili?
Unajua, pamoja na mambo mengi sana tuliyojifunza hapa, lakini kubwa ni kuchapa kazi.
Ndiyo. Sawa.
Nimejifunza kuchapa kazi. Unajua, ukiwa mchapa kazi utatimiza mahitaji yako, lakini pia utamtimizia Mungu mahitaji yake. Kwa hiyo nilichojifunza kubwa, pamoja na mengi tuliojifunza, ni kuchapa kazi. Kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kufika, nimpe pole. Lakini kitu ambacho naweza nikamweleza ni kwamba ahakikishe kongamano lingine linalokuja asikubali kukosa, kwa sababu amepishana na vitu vingi. Kwa ninachoweza kusisitiza tu ni kwamba kwa kile ambacho tunakwenda kukipokea mahali hapa, nadhani matokeo yake atakwenda kuyaona ndani ya mwaka unaokuja. Lakini ningesema tu kwamba kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuja wajitahidi nani wakati mwingine wapate nafasi ya kufika, maana kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli wamepishana navyo.
Unamalizia na kitu gani, na wewe ni mwakilishi kutoka mkoa gani?
Nadhani niseme kwamba kwanza mimi mwenyeji wa Katavi, makao makuu New Harvest hapa, lakini ninachoweza kumwahidi ni kwamba kijana ambaye hakupata nafasi ya kuja ni kwamba akipata nafasi nyingine ya kuja ataona kabisa kwamba vijana waliokuwepo mwaka huu na yeye atakayekuja mwaka ujao, basi kutakuwa na utofauti kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tumepatiwa mahali hapa.
Nashukuru kwa ushirikiano wako uliouonyesha. Zaidi sana wewe kijana unayenitazama, hebu sikiliza maelezo ya mchungaji Msiki. Anakwambia wamefundishwa vitu ambavyo ni vya kitofauti vitakavyoweza kumfanya kijana aweze kutoka pale alipo na kuelekea sehemu nyingine kiuchumi, kihuduma na kinamna. Kwa hiyo nikukumbushe tu unayenitazama, usikose kongamano la vijana kitaifa la 2024. Ndugu, habari yako?
Habari nzuri. Kwa majina naitwa Mchungaji Mikaeli Evaristi Mpepo.
Ndio.
Nimetoka Rukwa, nimejihudhurisha kwenye kongamano la vijana.
Ndio.
Tuko kwenye kongamano la vijana. Nimejifunza mambo mengi tena mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwanza nimepata faida kubwa kwa sababu tangu nilipokuja kwenye kongamano hili nimeona Yesu akiponya, na pia nikajifunza jinsi ambavyo tunaweza tukachukuliana na wakati katika kutenda shughuli mbalimbali pamoja na kazi ya Mungu pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala Hakuna sababu ya kusema dini hii, huyu mtu ni mbaya, huyu ni mzuri.
Ndiyo.
Watu wote lazima tuwapende. Na mtu ambaye hakupata kibali cha kuwepo kwenye kongamano hili, ni mshauri kabisa kwamba ni jambo jema na zuri kabisa kongamano lijalo mwakani ajipange afike, kwa sababu tunapokutanika pamoja Mungu anakuwa pamoja na sisi na anafanya vitu vikubwa sana, na pia tunajifunza vitu mbalimbali kutoka kwa kila mtu ambaye amejihudhurisha mahali hapa.
Sasa je, unaahidi nini juu ya kile ulichojifunza, kwa sababu umesema kwamba wewe ni mwakilishi kutoka Sumbawanga, si ndio? Unamwahidi nini sasa, au unaahidi kitu gani juu ya kule utakapokwenda, haya uliyojifunza huku utaenda kuyafanyia nini?
Kwa haya niliyoyaona nitabeba yalivyo ili nikatoe hamasa kwa wale watu ambao hawakupata neema, na sio kwamba hata sasa hivi nimetoa hamasa kwamba mliobaki mmechelewa vitu vingi, na nitakwenda kupeleka ujumbe tena kwamba ili ikiwezekana mwakani watu wengi waje wapate faida kama nilivyoipata.
Na mimi nikutakie baraka za Mungu.
Amen.
Asante.
Ndugu mtazamaji, nipo hapa tena Katavi Mpanda, niko na Bishop Muna kutoka Arusha, na yeye pia nataka nisikie mawili matatu juu ya kongamano hili ambalo lililokuwa linafanyika mahali hapa.
Mimi jina langu naitwa Askofu Geoffrey Muna, natokea Arusha Ngaramtoni.
Upo hapa kwa ajili ya makusudi gani, Askofu?
Hapa tumekuwepo hapa tangu tarehe 21 hadi leo tarehe 25 kwa makusudi ya kongamano la vijana kitaifa.
Ndiyo. Ndiyo. Kitaifa. Katika kongamano hili wewe kama askofu nadhani umekutana na maaskofu mbalimbali, wachungaji mbalimbali, vijana mbalimbali. Umejifunza nini juu ya kongamano hili?
Kwa kweli kwenye kongamano hili tumejifunza mambo mengi, lakini zaidi tumejifunza vijana wakifundishwa kwa habari ya kujitambua wao kama vijana, kujitambua kwamba wanapaswa kufanya nini kwa wakati huu wakiwa vijana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na tukaona kwamba kijana ambaye hajitambui, tulifundishwa kwamba kwa kweli anakuwa ni mzigo. Lakini pia vijana walifundishwa habari za ujasiriamali, za kuweza kufanya biashara mbalimbali na wawe wabunifu kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali ama kazi. Kijana awe na kazi.
Kijana ambaye hakuweza kufika katika kongamano hili juu ya kongamano lile lijalo la 2024.
Ninamuhimiza tu kwamba ni vizuri afike, atapata mengi mazuri yatakayomsaidia na yatamtoa hapo alipo na kumpeleka katika hatua nyingine.
Shukuru sana Askofu Muna kwa ushirikiano wako ulioonyesha. Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, huyu ni Askofu Muna kutoka Arusha, na yeye ukiangalia umri wake ulivyo, lakini ametoka kule na kuja hapa kujifunza yale juu ya kongamano hili la vijana. Wewe kijana ambaye hukupata nafasi, hukupata kibali cha kuweza kufika, hebu jipange tena 2024 uweze kuhudhuria kongamano lijalo. Basi ni kwa mara nyingine tena nipo na watumishi hapa nikiweza kusikia mawili matatu juu ya kongamano hili. Ndugu, habari yako?
Salama.
Ndiyo, unaweza kuniambia unaitwa nani, ni mtumishi kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Mchungaji Prosper Tira, nimetokea Arusha.
Ndiyo. Arusha. Uko hapa kwa ajili ya nini?
Niko hapa kwa ajili ya kongamano la vijana ambalo limeanza tangu tarehe 21 hadi leo tarehe 25.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndicho kilichonileta hapa.
Mimi naitwa Mchungaji Andrew Masumo, natoka jimbo la Nsimbo, ni msimamizi mwangalizi wa kanisa la New Harvest Nsimbo.
New Harvest. Nimekuona uko hapa baba. Hebu tueleze dhumuni la kuwepo mahali hapa.
Tupo hapa kwa sababu tuna taratibu za kanisa letu. Kila mwaka tuna kongamano la vijana kwa mwaka mara moja, na mwaka huu limeangukia mwezi huu ambao ni tarehe 21 ndio tumeanza na tunamalizia leo tarehe 25.
Ndiyo.
Lakini kusudi la kongamano hili sana ni kuwashape vijana ili waende wakatumika katika usahihi, kwa sababu tunaamini ya kwamba sasa hivi mafundisho ni mengi sana, lakini tunajenga misingi kwa vijana kama msingi mkuu kwa ajili ya huduma yetu ya New Harvest.
Ndiyo. Sawa. Umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi sana ambayo yatanisaidia mimi na yataenda kuwasaidia vijana kule nilikotoka.
Yeah, kwanza wamekosa kitu kikubwa sana ambacho kimsingi kama watakuwa watulivu na wanyenyekevu wanaweza wakakipata kwa wazazi wao wa kiroho ambao ni wachungaji waliohudhuria kongamano hili.
Ndio.
Lakini ni waahidi tu kwamba na ni washauri kwamba kongamano lijalo wasikose, kwa sababu kuna vitu vizuri vingi. Kwa mfano jana tumefundishwa swala la uchumi. Swala la uchumi ni kitu ambacho ni very expensive sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima tuwafundishe watu wetu ili waweze kujenga misingi mizuri katika maisha yao, kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanahangaika hangaika katika kutafuta, lakini kumbe misingi ipo ya kujua jinsi gani anaweza aka perform vizuri kwenye biashara yake hata kama ni ndogo na aka accelerate vizuri.
Unapotoka hapa kule ambako unakoongoza kanisa, utayachukuaje yale ambayo uliojifunza mahali hapa?
Kimsingi mimi nimeyachukulia kwamba ni muhimu sana kujifunza, kwa sababu tunapojifunza tunapata maarifa ya kujiendeleza kimaisha.
Ndio.
Tumejifunza mambo mengi sana, masuala ya afya, masuala ya uchumi. Kwa hiyo na ni mambo ambayo yanahitajika kwenye maisha yetu. Kwa hiyo vijana ambao hawajafika wamekosa mambo mengi sana.
Watumishi, ni washukuru sana kwa ushirikiano wenu mliouonyesha. Kwa kweli na mimi nimefarijika sana. Basi nikukumbushe wewe kijana unayenitazama kupitia kipindi hiki, kila mtumishi ambaye nayeongea naye na wewe unayefuatilia anakusisitiza na kukuhimiza kwamba uweze kuhudhuria kongamano lijalo. Ndugu mtazamaji, nipo tena hapa katika viwanja hivi vya kanisa hili la New Harvest makao makuu kwa Askofu Mkuu Dr. Laban Ndimubenya. Niko na binti, nataka nijue jina lake ni nani, ametokea wapi, yuko hapa kwa ajili gani? Binti, habari yako?
Salama.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Praise John.
Ndio.
Nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Arusha chini ya Askofu Muna.
Ndio. Uko hapa kwa ajili ya nini?
Tuko hapa kwenye kongamano la vijana la 2023 kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali vitakavyotusaidia sisi vijana walioko kwa Yesu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ni mambo gani ambayo ulikuwa umefika hapa hukuyajua na umeweza kuyajua? Kwa ufupi tu, umejifunza nini juu ya kongamano hilo?
Kwenye kongamano hili nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo kuna somo la uchumi ambalo linahusu sisi vijana, uchumi wa kisasa na vijana wa kisasa, jinsi ya kuendana na uchumi wa sasa hivi unavyokwenda na mambo yanavyokwenda, ni nini tufanye ili tuweze kufanikiwa.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho nimejifunza ni jinsi ya vijana kushuhudia, kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Sio kwamba vijana kama vijana tumeokoka afu tumekaa kanisani hakuna matunda yote tunayoyaleta. Kwa hiyo inatubidi tutoke tuende tukashuhudie kama tulivyofanya hapo kabla, tukiwa tumetoka makanisani tunakwenda kushuhudia, kuwaleta watu kwa Yesu. Ni somo nimejifunza pia zuri.
Kuna vitu ambavyo amejifunza kupitia kongamano hili. Hebu niweze kumwambia kwamba unawaambia nini wale vijana ambao hawana desturi, hawakuweza kuhudhuria katika kongamano hili? Unawaambia nini katika kongamano lile lijalo la 2024?
Ninawaambia kwamba makongamano kama haya ni mazuri na yani haikubidi kijana kama wewe kukosa kongamano kama hili, kwa sababu unapokuwa umekosa unakosa vitu vikubwa sana. Kama mimi ni mara ya kwanza kwenye kongamano kama hili, lakini nimetoka na vitu vikubwa sana kwa siku 5 tu ambavyo vinaweza vikanisaidia ni maisha ya miaka 5 mbeleni. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, 2024 ni kongamano ambalo litakuwa zuri sana, lenye vitu vingi zaidi ya hivi tulivyojifunza. Kwa hiyo ninawasihi sana wakaribie kwenye kongamano kama hili na wasipange kukosa.
Sasa binti, hebu muahidi Askofu Muna kwamba kwa sababu umehudhuria katika kongamano hili, utakuwaje kule unapokwenda au kule ambako unaposali Arusha?
Amina. Ninamwahidi Baba Askofu kwamba Kwa vile nilivyojifunza mimi kama mwakilishi wa vijana kutoka Arusha, sitaliacha tu ili lipite kama nimejifunza alafu ninayaacha hapa. Kuna vijana wenzangu ambao wako kule, nitakwenda kuwafundisha na ni mikakati gani tuliyoweka sasa hivi ili tuweze tukafanikiwa au kuweza kuhudhuria makongamano yajayo na kushuhudia ni kitu gani ambacho tulijifunza.
Asante sana kwa ushirikiano wako, Mungu akubariki. Wewe kijana unayefuatilia, hebu wote ambao niliongea nao wanakuasa usikose tena kongamano lijalo la vijana kitaifa 2024.
Nipo na binti hapa ambaye amehudhuria kongamano la vijana la kitaifa lililofanyika hapa makao makuu Mpanda Katavi kwa Askofu Mkuu Dr. Laban Ndimubenya. Nataka tujue na wewe unayenifuatilia na kunisikiliza uweze kujua ni nini ambacho binti huyu aliyekuwa anahudhuria makongamano hili lililoisha siku ile ya jana. Binti, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina mchungaji.
Jina lako ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Helena John, nimetokea Dar es Salaam Bunju kwa Askofu Samuel Mchalo.
Toka jana juzi nilikuona katika mazingira haya. Je, unaweza kutuambia nini lengo na kusudi la kuweza kufika mahali hapa?
Lengo la kufika mahali hapa ni kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali.
Umejifunza nini juu ya kongamano hili la vijana lililoisha siku ya jana, siku ya Jumapili?
Kwanza kabla ya yote, namshukuru Askofu Laban kwa maono makubwa ambayo ameyafanya kwa ajili ya kongamano la kuweka kongamano la vijana kila mwaka, maana tunajifunza mambo mengi sana. Cha kwanza ni kuchangamsha akili kwa vijana, maana tunapokusanyika kwenye makongamano mbalimbali tunapata mawazo kutoka kwa watu mbalimbali, tunapata mafundisho kutoka kwa watu mbalimbali. Cha kwanza kabisa nilichojifunza, tulifundishwa ya kwamba lazima kijana ajitambue, lazima kijana ajielewe anafanya nini wakati wa ujana wake na anatakiwa afanye nini wakati wa ujana wake.
Wewe kijana unayenifuatilia kupitia kipindi hiki, umemsikia dada Elena jinsi anavyozungumza kwamba kongamano hili la vijana limeweza kumfundisha na kuweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo alivyokutana navyo huku, wakiwepo walimu mbalimbali waliokuwa wanafundisha masomo haya. Je, Elena, unamwambia nini kijana ambaye hakuweza kuhudhuria katika kongamano la vijana?
Cha ushauri wangu, kwa sababu mimi nimenufaika na makongamano kama haya, cha kwanza nawashauri wahudhuriaji katika makongamano haya, ili na wenyewe wapate vitu ambavyo hawana, wapate mawazo mbalimbali kutoka kwa vijana wengine, maana wamekusanyika vijana wengi Tanzania, wengine wametoka Mpanda, Dar es Salaam, wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka Arusha. Kila mtu amepata mafundisho mbalimbali kutoka kwa walimu mbalimbali, maana tumeona wachungaji wengi wakiwepo wachungaji wa Mpanda, Arusha, Dar es Salaam, Mwanza. Kwa hiyo kila kiongozi au kila mchungaji alikuwa na kitu cha kwake cha kuwaletea wa vijana.
Ndugu mtazamaji unayefuatilia, umemsikiliza binti huyu anavyozungumza ya kwamba wamejifunza vitu mbalimbali na kukuasa wewe kijana ambaye hujapata nafasi ya kuweza kuhudhuria kongamano hili, anakuambia uweze kuwa na hiyo tabia ya kuweza kuhudhuria makongamano kama haya. Unamwambia nini au unamwahidi nini Askofu Samuel Mchalo pamoja na mama Askofu Furaha Mchalo kwa yale ambayo uliojifunza huku katika hili kongamano, unamwahidi nini?
Nitayafanyia kazi ambayo mafundisho ambayo nimeyapata katika kongamano hili, na nitakuwa mwaminifu ndani ya kanisa, na nitafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa, ili niwe mfano wa kuigwa kwa vijana wengine ndani ya kanisa na nje ya kanisa na katika jamii.
Nikushukuru sana Elena kwa ushirikiano wako toka pale mwanzo nilipokuwa nimekuuliza hayo maswali. Kwa kweli wewe kijana ambaye unayefuatilia kipindi hiki, hebu angalia kwamba kwenye makongamano hayo ndiyo kongamano ni vitu ambavyo vya kuweza kupokea vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikukumbushe tu katika makongamano yajayo kama haya, makongamano kama haya, uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe ni baba, uwe ni nani, hebu jaribu kuhudhuria katika makongamano ili uweze kupata vitu ambavyo vitakavyoweza kukutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Hebu mjulishe mtazamaji kwamba jina lako ni nani na unatokea wapi, na aweze kukuelewa kwamba nipo na mtumishi gani. Karibu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Vincent Mwanandenje. Niko makao makuu kwa Bishop Laban, Dr. Laban Ndimubenya, ndipo napotumika nikiwa chini yake. Kwa hiyo ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri pendwa, ili tuweze kuwa pamoja na wewe. Tunaomba utusikilize. Karibu sana.
Ndugu mtazamaji anataka hafahamu, umesema kwa Daktari Laban Ndimubenya. Ni huduma gani hiyo ambayo upo unapotumika?
Huduma nakotumika ni New Harvest, makao makuu Mpanda, Katavi.
Mlikuwa na kongamano la vijana kitaifa. Hebu kwa ufupi sana mweleze mtazamaji ambaye anayetutazama na kuangalia na wote ambao walio hawakuweza kufika katika kongamano hili. Kwa ufupi sana juu ya kongamano, umejifunza nini juu ya kongamano lililokwisha kufanyika, na ilikuwa ni siku ya jana Jumapili ndio lilikuwa ni siku ya mwisho. Umejifunza nini?
Kwa kweli katika kongamano hili la kitaifa nimejifundisha mambo mengi sana na nimepokea mambo mengi, ila wewe uliokosa ninakupa pole sana, lakini ipo siku najua kwamba kwa wakati mwingine najua kwamba utafanyaje, utafika, hautokosa. Kwa kweli kongamano lilikuwa zuri sana. Tumejifundisha namna ya upande wa kijana, ni jinsi gani ambavyo yeye kijana anatakiwa akae mbele za ya Bwana kwanza, atulie, na namna gani ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Alafu pia tumejifundisha habari ya uchumi. Uchumi kwa upande wa kijana, nini afanye? Tumejifundisha hayo yote. Kwa tumeshiba. Kwa yale tuliyoyashiba, kijana we uliokosa, nimekupa pole sana, kwa sababu tumepata vitu vizuri ambapo kuna walimu walikuwepo tofauti tofauti waliokuwa wanafundisha. Ukweli Mungu ameonekana kwa upande wa kijana. Najua wale waliokuwepo kwenye kongamano la vijana hawatofeli, watasonga mbele kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao na aliwapa utulivu wa kuweza kusikiliza.
Asante mchungaji.
Amen.
Lakini naomba nimalizie na hili. Mwezi wa 8 kuna kongamano la wamama. Je, mama mchungaji naye atakuwepo kwenye kongamano?
Yaani hiyo lazima iko. Yaani hiyo lazima awepo, kwa sababu kwa nini asiwepo? Kwa nini asiwepo? Lazima awepo kwa sababu ni jukumu lake. Lazima mama aende akafundishwe, kwa sababu mama ndio kanisa.
Ndiyo.
Sasa asipoenda kujifundisha, sasa kanisa itabaki wapi?
Mkumbushe huyu mama anayekuangalia.
Kwa hiyo mama unanitazama na kunisikiliza kwamba yani mama kwenda kwenye kongamano kujifundisha ni muhimu. Ni muhimu sana, kwa sababu asipoenda kujifundisha kanisa itasonga mbele. Maana wamama ndio jeshi kubwa na ndio jeshi kubwa katika kanisa. Kwa hiyo lazima mimi mke wangu aende, sijajua kwa upande wenu nini.
Haleluya, haleluya.
Kwa lazima aende. Amen.
Ndugu mtazamaji, nipo na mchungaji kijana, mchungaji machachari sana, na ndio aliyokuwa anatuhudumia kwenye mkutano, si ndio?
Yes, yeah.
Nadhani tutazungumza siku nyingine.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina, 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 amina.
Asante sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, kupitia kipindi hiki nikiwa mbele yako ni Mchungaji Barnaba Frank Zakaria Kifua kutoka huduma ya New Harvest. Leo niko na askofu mkuu wa kanisa hili la New Harvest hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Sitaki kuzungumza mengi sana, niweze kumsikiliza yeye baba askofu mkuu Laban Ndimubenya daktari.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana baba.
Mungu akubariki sana. Amen.
Pole na majukumu.
Yeah, tunamshukuru Mungu tumekuwa na kongamano zuri, kongamano la mwaka hili ni la vijana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya tumeanza toka ile Jumatano tarehe 21 na leo Jumapili tarehe 25 tunahitimisha.
Ndiyo baba. Baba Askofu, nimeona vijana wapo wengi sana, wamefurahia kongamano, wamefurahi sana.
Bila shaka, bila shaka.
Unazungumzia vipi juu ya wale ambao vijana wa makanisa ya New Harvest au na yule ambaye anayetutazama kuhusiana na kongamano lijalo la 2024?
Tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, kongamano la mwaka ujao tunatazamiwa liwe lenye utukufu mkubwa zaidi, kwa sababu sisi tunakwenda tukikua utukufu hadi utukufu.
Ndio.
Kwa hiyo litakuwepo, lakini tunatarajia kuwa na mahudhurio makubwa zaidi.
Amina.
Tunatarajia pia kuona matokeo bora zaidi, lakini kuona hali za vijana zikibadilika, kwa sababu kwa mfano mafundisho tuliokuwa nayo na ambayo kimsingi tunakuwa nayo, ukiachilia tu juu ya neno la Mungu na namna ya kulitumia kwa halali, lakini pia shughuli za kiuchumi, namna gani vijana wanavyoweza kuseti vipaumbele wakajiletea matokeo mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeondoka na mkakati kwamba kila kijana aende akiwa amejikomiti kwamba ninakwenda kufanya kazi gani, ninakwenda kufuga, basi akafuge, na akishafuga tuone anakuja akiwa amebadilika, kwamba uchumi wake unaonekana kukua. Kukua kwa uchumi wa kijana ndio kukua kwa uchumi wa kanisa vile vile.
Amina.
Kwa hiyo tunatarajia makubwa mwaka ujao vile vile. Kwanza kwa idadi, lakini pia kwa ubora. Vijana wawe na fedha vile vile.
Amina.
Waweze hata kumudu kufanya mambo mbalimbali. Kwa mfano, mwaka huu tulipata nafasi, vijana walipata nafasi ya kwenda kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima, na wamepeleka kile ambacho walikuwa nacho, wamepeleka mahitaji kwa watoto.
Ndio. Amina.
Sasa ni kwa sababu wana visenti, wana kazi zinazowaingizia vipato, ndio wanapata hata fursa ya kwenda kusaidia watoto yatima na watu wengine wenye mahitaji.
Amina.
Kwa hiyo kadiri wanavyoongeza uchumi wao wenyewe binafsi, wanakuwa na nafasi ya kumpeleka Kristo kwa watu wengine vizuri zaidi.
Amina.
Kwa hiyo mwaka ujao tunatazamia kuwe na hatua kubwa zaidi za kimaendeleo ambazo zitakuwa zimepigwa na vijana.
Vijana kuweza kuwasaidia ni kama vile unavyoiona clip ambayo inaonekana hapo juu, ndio aliyokuwa anazungumzia. Hao unaoona hapo ni vijana ambao wa New Harvest makao makuu hapa Mpanda Katavi, wakienda kusaidia wajane na yatima. Kwa hiyo hayo ni moja ambayo ya zao la askofu mkuu anavyofundisha vijana waweze kuwa katika kusaidia. Sijui tunaelewana ndugu mtazamaji. Baba Askofu, naomba nimalizie na swali hili.
Naam.
Je, unawaasa nini hawa maskofu na wachungaji waliokuwepo chini yako juu ya kongamano lijalo, kuwahimiza wale vijana wanao?
Kongamano hili ni mali ya kanisa la New Harvest. Maaskofu wote wa majimbo, kanda na kadhalika wafahamu wazi kwamba wanapowaruhusu vijana wao na kuwahimiza kuja kwenye makongamano kama hivi, wanafanya kitu cha maana sana, kwa sababu vijana watazidi kupata mabadiliko.
Ndio.
Wataondoka wakiwa wamekuwa kiroho, lakini wamekuwa wameongezeka kiuchumi na mbinu mbalimbali na stadi mbalimbali za maisha. Kwa hiyo wasichukulie poa hii kitu, wasichukulie kama vile ni jambo ambalo ama wanaweza kwenda ama wasiende.
Ndio.
Kutokuja au kutokwenda kwenye makongamano ni kujiletea hasara, ni kujiletea hasara kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuwahimiza kila siku kwamba inapofikia fursa za makongamano, vijana wa makanisa yote pahala pote waende makongamano yaliko, waende mahali makongamano yaliko.
Amina.
Vinginevyo wanajipatia hasara wao wenyewe. Kwa hiyo jambo hili linatakiwa kusisitizwa sana na kufahamika kwamba ni wajibu wa kila jimbo, kila kanisa kupeleka vijana kwenye kongamano wakajifunze vitu vingi. Watanufaika zaidi wakija au wakihudhuria makongamano kuliko ni kutohudhuria.
Baba Askofu, naomba nikupe nafasi ya mwisho. Hebu mkumbushe huyu mama ambaye mbele yetu kuna kongamano la kina mama. Hebu mkumbushe huyu mama kulingana na kongamano hili la vijana lilivyofanyika na mwitikio wa vijana ulivyokuwa mkubwa. Mkumbushe huyu mama ambaye mbele yetu mwezi wa 8 nadhani kitu kama hicho, Baba Askofu utalizungumzia zaidi. Mkumbushe huyu juu ya kongamano.
Tunayo matukio ya kila mwaka. Kwanza mwezi Januari, Jumapili ya tatu ni Jumapili ya watoto. Makanisa yote ya New Harvest ni Jumapili ya watoto, na watoto wanatakiwa wakusanyike waendeshe ibada wakati huo. Tukio jingine la kila mwaka ni Jumapili ya pili ya mwezi wa 4.
Jumapili ya pili ya mwezi wa 4 ni sikukuu ya wageni. Makanisani kwetu tunapokaribisha wageni
Ndio.
kutoka nje ya kanisa letu waje kusali pamoja na sisi, wale pamoja na sisi, washiriki pamoja na sisi.
Ndio.
Hilo ni tukio la pili. Tukio la tatu ni kongamano la vijana kama hili ambalo linafanyika Jumapili ya mwisho ya mwezi Juni.
Ndio.
Mwaka huu imeishia Jumapili ya leo tarehe 25. Tukio la nne katika kalenda yetu ya kanisa la New Harvest ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 8 ambako ni kongamano la wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kujibu swali lako ndio hiyo kwamba mwaka huu kuanzia tarehe 24 wanawake wote watakuwa mjini Mwanza, katika jiji la Mwanza.
Ndio.
Wanawake wote wa New Harvest wanatakiwa kuwepo pale. Niseme hivi, hili ni kongamano la kina baba na kongamano la kina mama. Kwa nini kina baba wanatakiwa wawaruhusu kina mama wote wa New Harvest kwenda Mwanza ambako mambo mengi yanakwenda kujadiliwa, kujifunza, lakini kulifanya kanisa New Harvest kuwa bora zaidi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanamume anayesimamia mambo yake sawa sawa hata ruhusu mke wake asiende kwenye kongamano. Ni mwanamume mwenye mapungufu, atajiona sawa tu mke wake kutokwenda kwenye kongamano. Sasa hasa kina mama wa wachungaji, kina mama wa maaskofu, hao ni wa mstari wa mbele. Sitarajii kusikia kuna mke wa askofu hajaenda kwenye kongamano la Mwanza. Sasa hii maana yake nini sasa? Lakini pia sitarajii kuona mwanamke yeyote, msichana yoyote mwenye wito asiende kwenye kongamano. Kwa hivyo tunatarajia kuwa na kongamano jingine kubwa, zuri, lenye mafanikio sana Mwanza, waende wakale sato.
Ndugu mtazamaji, huyu ni Dr. Laban Ndimubenya, askofu mkuu wa makanisa ya New Harvest. Anakukumbusha wewe kijana ambaye uliyekosa kongamano hili la vijana, basi na hata na wewe mama ambaye unayeangalia kipindi hiki, hebu usikose kongamano la kina mama la mwezi wa 8 Mwanza.
Jambo moja dogo sasa juta. Jambo moja dogo ambalo sikulitaja. Nilivyokuwa nataja matukio ya mwaka, niliishia kwenye kongamano la kina mama kwa vile ulikuwa umeset swali kwamba nasema nini juu ya kongamano la kina mama ambalo ndio liko mbele yetu.
Amen.
Lakini tukio jingine katika kalenda yetu ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 10. Huwa tunakuwa na kongamano la Shilo pale ambako watumishi wa Mungu wote, watu wote wanatakiwa kuwepo, watu wa New Harvest wote wanatakiwa kuwepo makao makuu.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10 tutakuwa nalo tena hapa. Na la mwisho kabisa sasa ambalo ni la sita hilo, tukio la sita ni siku ya mbingu kujaa sifa. Hiyo ni Jumapili ya pili ya mwezi wa 12 ambako makanisa yote ya New Harvest local, yani kule kule kwenye makanisa yenu tunakuwa na shughuli ya uimbaji, mnakaribisha waimbaji wengine kutoka makanisa jirani na kadhalika.
Amen.
Inakuwa ni siku ya kumsifu na kumtukuza Mungu.
Amen. Basi ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, umeweza kumuona Baba Askofu Mkuu Dr. Laban Ndimubenya ambaye anaongoza taasisi hii ya dini. Kwa kweli nimefurahishwa nikiwa kama mchungaji kusikia maelezo yake. Hebu nikuase wewe kijana ambaye unayefuatilia, wewe mchungaji unayefuatilia, mama mchungaji na yeyote unayefuatilia kipindi hiki, usikose kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyotumwa kupitia akaunti hii. Mungu akubariki, tukutane Mwanza kwenye kongamano la wamama. Asante.
Kazi ya Mungu, maigizo kwenye maisha ya kiroho hamna.
Aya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 . Pisha njia, pisha njia. Wamama wa New Harvest ndo tunaingia eh? Hapana chezea wamama. Wapi wamama kutoka makao makuu? Wapi wamama kutoka Dar es Salaam? Wapi wamama kutoka Arusha, Kigoma, Tabora, Kongo, Burundi, Tanzania na nje ya nchi? Tunazidi kupasua anga eh? Wapi mama askofu mkuu?
Wanawake mpo? Wanawake tunaweza! Wanawake!
Wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh, wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, Mbele, mbele. Wamama waombolezaji, wamama wategemezaji wa kanisa la Bwana. Hivyo kina mama tujitambue. Sisi ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa. Wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh,
Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh.
Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
Mwanamke mpumbavu ibomoa nyumba ye, bali mwenye busara huijenga nyumba yake. Hivyo kina mama tuwe na lugha tamu, tamu kwa mume, tamu kwa kanisa, tamu kwa watoto, tamu kwa jamii. Hata uongozi tunaweza pasipo kutetereka wala kuyumbishwa, maana tuliye naye ndani yetu ni mkuu, maana tuliye naye ndani yetu hajawahi shindwa. Tusimame katika zamu zetu na tupinge vitendo vya kikatili kama ubakaji na unyanyasaji kwa wajane, kama ubakaji na unyanyasaji kwa watoto. Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza. Don't cry, don't cry. Pambana. Fight for your family. Fight for your church. No another alternative way. Wanawake ni jeshi kubwa. Haya. Wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh,
Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh,
Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh,
Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
wakina mama, wakina mama yoyo, wakina mama eh, wakina mama eh.
Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona, nitamsifu, nitamuimbia aliyenishindia yote. Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona, nitamsifu,